Hello guys, karibu tena katika mazoezi matatu na Fitness Coach Ben, na leo ni video yetu ya 4 na tutahitaji vifaa vichache, either bar ama tutaweza kutumia towel. Na kitu cha mwisho ambacho tutachokihitaji sana sana tutahitaji ni mattress, na tutaanza kama ifuatavyo. Tutafanya mazoezi ya aina tatu, na tutafanya mazoezi ya pumzi, mazoezi ya miguu na kisha mazoezi ya tumbo. Kwa kwanza tunaanza kufanya zoezi la kwanza ambalo ni la pumzi. Tunalitem katika mazoezi ya cardio, na hili ni zoezi la kwanza linaitwa plank jacks with the shoulder tap. Kwa hiyo unafanya mazoezi ya plank jacks, unatanua miguu na kubana ukiwa kwenye push up position. Baada ya hapo kisha unafanya mazoezi ya plank shoulder tap na unafanya katika hesabu ya 10 10 just to keep your blood rushing. Na baada ya hapo tutafanya mazoezi ya miguu ambapo tutafanya zoezi linaloitwa squat with the heel raise. Na zoezi hili lengo lake kubwa sana sana ni kugusa miguu kiujumla, nikimaanisha kwamba unagusa mapaja, unagusa na calves ama unaita kigimbi kwa Kiswahili sana sana watu wanazoea kukiita hivyo. Kwa hiyo zoezi hili uzuri wake ni kwamba unagusa mguu kiujumla, na position ya miguu unaweza ukaweka ikawa katika body weight, ambapo ndo napendelea sana sana, ambapo vidole vya miguu vinaelekea mbele. Kwa hiyo mtu atalazimika kwamba atashuka kwenye squat na kisha akisimama ananyanyua visigino juu. Na baada hapo tunaenda kufanya zoezi letu la mwisho. Hili zoezi ni zoezi zuri sana la tumbo, ambapo hili zoezi linaweza likafanyika kwa aina mbili. Zoezi hili kwa aina ya kwanza unaweza kufanya kwa beginner way, ambapo mtu analazimika tu kuweka miguu chini huku anapeleka chuma pembeni pembeni kama iko kwenye boti, na kisha kwa njia ya pili ambapo mtu anaweza akanyanyua miguu juu na kupeleka maji. Na pia zoezi hili pia linaweza likafanyika bila kutumia bar ama kutumia chuma. Pia unaweza kutumia taulo kama mtu unakosa vifaa vingi kama hivyo tulivyoweka. Kwa hiyo kisha unaweza kupeleka tu maji kwa namna hiyo. Tunasema maji kwa sababu tunajua kabisa kwenye boti ndio inavyokuwaga hivyo. Kwa hiyo na imani kwamba mtu anaweza akaelewa. So mpaka hapo we are done. Until next time.